Tuendelee na Kurasa. Swala la ulinzi shirikishi katika mtaa wa Mnazi Mmoja uliopo kata ya Jangwani linadaiwa kukosa tija kutokana na kile kilichoelezwa kwamba wananchi wanapolipa fedha za ulinzi shirikishi hawapewi risiti za kielektroniki na badala yake wanapewa risiti za kwenye vitabu. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo akizungumza leo na Kurasa amesema wafanyabiashara waliopo katika mtaa huo wamegoma kulipa ada ya ulinzi shirikishi kutokana na kutopewa risiti za kielektroniki na hivyo kusababisha ulinzi na usalama katika mtaa huo kutofanya kazi yake vizuri.
Kitu kimoja kinachosema mimi ni wananchi wangu kutaka kulipa tozo za ulinzi shirikishi. Kulipa ada ya ulinzi shirikishi ndio changamoto kubwa sana ambayo inanipata mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Shida wananchi wanafanya biashara wanatukwamisha kusema kweli. Wanatukwamisha, wanataka risiti za mashine za kulipia. Na sisi serikali za mtaa hatuna nini risiti za mashine. Ndio changamoto kubwa sana ambayo hiyo ndio kwa tatizo kubwa sana na wafanya biashara kwetu.
Shida wanadai risiti za mashine, wanahitaji risiti za mashine ili waone kwamba pesa yao inakwenda kwenye mikono salama. Hawawezi kutoa pesa kiholela, hawajui zinaenda wapi na nani ana nini.
Sasa wale vijana ambao wanashiriki swala la ulinzi shirikishi mnawalipaje?
Sasa hapo ndo kuna changamoto kubwa kutokana na kwamba watu wanagoma kulipa. Sasa na wao watalipwaje? Japo wanajitolea tu kuendelea kuwa na ulinzi, lakini bado changamoto kubwa iko kwenye malipo ya posho nini, mtu anakesha.